Ndugu Waislamu wenzangu, ninamshukuru Mwenyezi Mungu Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye pia ni Mola wenu nyie. Ametukirimu afya njema na uzima pamoja na uhai, tukaweza kufika hapa. Namna ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ipasavyo hatuiwezi na wengine hatuitaki, lakini kuna angalau kumshukuru kwa uchache kabisa, uchache ambao wanaufanya hata wasiokuwa Waislamu. Uchache wa kumshukuru Mungu kwa neema zake wanaufanya mpaka makafiri mara nyingine, na hata watu waovu kwenye uovu wao. Ni kiasi cha kusema alhamdulillah. Alhamdulillah sio ndio kiwango cha juu anachokitaka Mola wetu katika kumshukuru. Lau kama ingalikuwa kumshukuru Allah kumeishia kwenye kusema alhamdulillah. Iqra'u ma'i al-Qur'an al-Karim, yaqulu rabbuna i'malu ala Dauda shukra wa qalilun min ibadi ash-shakur. Mwenyezi Mungu aliwaambia jamaa zake Daudi alayhi salatu wassalam, hebu shukuruni, shukuruni kwa sababu ni wachache mno kwenye waja wangu ambao wananishukuru. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anaona kwenye viumbe wake hawa ambao ndio mimi na wewe, wanaomshukuru ni kidogo sana. Utaona ajabu mambo haya. Kweli wanaomshukuru Allah ni wachache, mbona wanaosema alhamdulillah ni wengi? Alhamdulillah anasema mpaka mlevi mara nyingine ashakunywa pombe amefurahi, asema alhamdulillah. Alhamdulillah imezagaa mitaani. Yakuluhu alkabiru wasaghiru wasayidu walamiru, kila mmoja anajua kusema alhamdulillah. Allah asingesema waja wangu wachache wananishukuru, lakini tutafanyaje? Tutafanyaje? Ndio tuache kabisa. Ina maana hicho kiwango kitakiwacho cha kushukuru tumeshindwa, basi hata kidogo tuache. La, kanuni zinasema ma la yudraku kulluhu la yutraku kalluhu, ambacho hakipatikani chote huwa hakiachwi chote. Yani kama kuna jambo hulipati kwa ukamilifu linavyotakiwa, ule uchache wake hauachwi, utafanya japo kidogo. Walaqad qulna hadha tikraran wa miraran wa qulna milion marra wa qala ghairuna. Usipopata chote kidogo usikiwache. Wa ala sabili al-amthila, siku yako kwa siku ili iende vizuri kwa namna unavyopenda mwenyewe na kutaraji. Ulitaka uwe na shilingi 10,000 mathalan, ukipata 10,000 wasema naam, leo Mungu kaniruzuku kwa kiasi ninachoridhia. Haya, kumbe haja yako ni 10,000 ya akhi. Umepambana toka asubuhi mpaka adhuhuri, mambo hayaeleweki. Umekuja kutana na shilingi 3,000. 3,000 tu, na hakuna uhakika wa kupata saba. Ni hizi tatu tu ndo ulopata. Mtu mwenye akili salimu wa fikratin mustaqima hawezi kusema madhali sikupata 10 na hizi tatu sitaki. Bila shaka atachukua hizi tatu kwa ile ile kanuni ya kwamba kisichopatikana chote basi uchache wake hauachwi. Sisi hatumshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna inavyopaswa. Ma shakarna Allah Ta'ala haqqa shukrihi wa ma kadarnahu haqqa qadrihi. Ya ikhwa, hatujamshukuru Mungu ipasavyo. Nani kamshukuru Mwenyezi Mungu inavyotakiwa hapa? Linatakiwa kuwa ni jambo la muhadhara haswa, Waislamu kuelezwa namna ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukaishi unajidanganya, ndugu Muislamu, mie nina shukurani sana, mimi namshukuru Mungu asubuhi na jioni. Tukakuuliza unamshukuru vipi? Hebu tuelezee kidogo namna unayofanya unamshukuru Mungu mpaka ukajinasibu, mie namshukuru Allah. Unafanyaje kwani? Tueleze unachofanya kumshukuru Allah. Wallahi alazim, wengi wetu sisi watu hatuna namna wala kaifia yoyote ya kumshukuru Allah zaidi ya kusema alhamdulillah. Wewe muulize mtu yoyote, unamshukuru Mungu unafanyaje? Unasema alhamdulillah, basi ndo imetosha hivyo. Alhamdulillah ndio mwisho wa kushukuru, ndugu Waislamu. Lakini Huu uchache tusiuache, tusemeni sana alhamdulillah, kwa sababu ni kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Makubwa yakikushinda, madogo usiwache, chukua hata haya haya madogo.